Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa GAMBOSHI, mji wa mizimu. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huku mjini tukiwa tunamsubiria Karomo cha Pombe aanze safari yake kuelekea Mwanza kuwaona wazazi wake, huku upande wa pili kunako GAMBOSHI kwenyewe hali ilikuwa ni mbaya mno kwa watu hawa ambao bado walikuwa hawajajua ni njia gani ndiyo itawatoa nje ya mji huu wa mizimu. Unju na yeye na ubishi wake anaamua kushika njia huko porini kusonga mbele, akiamini kwamba mbeleni atakutana na barabara ya kumtoa nje ya mji huu wa GAMBOSHI. Mida hii ya mchana watu walikuwa wanaendelea tu kupata chakula. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Wakati watu wanaendelea kupata chakula cha mchana, huku nako Nurdini pamoja na Kubwa wanaonekana walikuwa wanazidi kuingia msituni zaidi. Muda wote Kubwa alikuwa ameshikilia kuboli lake kwa makini na mbele yake alikuwa ametangulia Nurdini akimuongoza njia. Na mbona ni mbali sana jamani? Alikuwa anauliza vile swali Kubwa, na huku alikuwa anamtazama Nurdini ambaye alikuwa mbele yake. Yaani mbali sana ndio. Nurdini alikuwa anajibu vile tu, na huku alikuwa anaendelea kutembea. Na waliweza vipi kufika mbali kote huko na wakati mitego tumeshaipita mbali kabisa kule nyuma? Kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia tu baada ya kumaliza msitu huko mbele kutakuwa na kitu gani kinaendelea. Wewe, hebu simama kwanza. Alikuwa anazungumza vile Kubwa kwa sauti ya ukali, na huku alikuwa anamshikilia mkono Nurdini. Vipi, kuna kitu gani tena? Nurdini alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Kubwa alikuwa ameshabadilika uso wake na kuweka uso wa mbuzi, na huku alikuwa anamtazama Nurdini kwa hasira na gobole lake lilikuwa mkononi. Unataka kunichezea akili mimi, si ndo manake? Kubwa alikuwa anauliza vile swali kwa ukakamavu. Hapana, sio hivyo dada. Nurdini alikuwa anajibu vile kwa uoga. Ulifika vipi porini kote huku? Nilikuwa natazama tu mitego madam. Mitego tumeiacha mbali kabisa na hapa. Ilikuwa vipi ukafika mbali kote huku? Lakini madam, mimi sikuwa na nia mbaya kabisa. Nurdini alianza kujitetea na huku alikuwa anataka kulia. Nurdini alikuwa anamjua vizuri kabisa Kubwa, na alikuwa anajua hapo kitakachofuata ilikuwa ni kupewa adhabu, na adhabu ambayo ilikuwa ni ndogo kwenye huo mji ni kuchapwa viboko hadharani mbele za watu. Na sio tu kuchapwa hadharani, bali unachapwa hadharani ukiwa mtupu usiyekuwa na nguo yoyote katika mwili wako. Wakazi wa mji huu wa GAMBOSHI waliweka sheria ngumu kwa mtu ambaye atavunja sheria za hapo, kwa sababu walikuwa wanahitaji watu wote wawe salama. Kosa moja tu akilifanya mtu, basi anaweza kusababisha vifo vya watu wengine wengi tu. Kwa sasa kujaribu kuzuia hiyo hali, ndipo aliamua kuweka adhabu kali kwa wavunjifu wa sheria. Nasema kwamba anahitaji kujua ni kwa nini ulifika mbali kote huku tena bila kuwa na taarifa. Mwanamke huyu wa kuitwa Kubwa alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anakoki silaha yake. Nurdini aliona kabisa kifo kilikuwa kwenye mikono yake. Taratibu akajikuta alikuwa anapiga magoti na huku alikuwa amenyoosha mikono yake juu na alikuwa analia kwa uchungu na mwili mzima ulikuwa unamtetemeka. Kilio chako pamoja na machozi haviwezi kukusaidia chochote kama tu hautanieleza ukweli. Kusema kweli kabisa mimi sikuwa na nia mbaya madam. Nilimsikia tu Bibi Julia alikuwa analalamika kwamba chakula kinaelekea kuisha na watu walikuwa wanazidi kuingia kwenye mji wetu. Nilishtuka sana kusikia vile. Ndipo sasa nikajikuta leo nikijaribu kuangalia ardhi nyingine kama itafaa kwa kilimo, maana ile ardhi mlisema kwamba imeshaanza kuchoka na ndio maana inatoa mazao machache. Nurdini alikuwa anazungumza vile huku alikuwa analia. Kubwa kwanza kabisa alibaki alikuwa anamshangaa kijana huyo na kutaka kushusha silaha yake. Lakini sasa ghafla akainyanyua tena na kisha kuuliza swali. Ulimsikia wapi Bibi Julia akiwa anazungumza kauli kama hizo?
Ilikuwa ni jana usiku, maadamu akiwa anasali wakati wa kulala, nilimsikia alikuwa anamuomba Mungu kwamba tuletee chakula. Nurdini alikuwa anazidi kujitetea. Aya, simama. Alikuwa anazungumza pale Kubwa, na huku alikuwa anashusha silaha yake na kuiweka begani. Kwanza walitazama na kwa muda bila mtu yeyote kuzungumza kitu. Ndipo sasa Kubwa alipomtazama usoni Nurdini na kutikisa kichwa kuonyesha kwamba alikuwa amemuelewa kile ambacho alikuwa amezungumza. Kwa sasa umekiona wapi iko chakula? Ni kule mbele kidogo madam. Nurdini alikuwa anajibu vile huku alikuwa ananyosha kidole. Waliendelea tu kutembea kwenda usawa wa mwisho wa msitu, na ni kweli kabisa walikutana na eneo kubwa kabisa la wazi. Lilikuwa ni kama mbuga kwa jinsi vile ambavyo lilikuwa linaonekana, na lilikuwa ni shamba kubwa hapo mwanzo. Lilikuwa limetelekezwa kwa muda mrefu na majani yalikuwa yanaonekana kabisa yaliyoota yakakauka, yakaota tena na kukauka tena kwa miaka kadhaa. Kwa macho ile ardhi ilikuwa inaonekana kabisa ilikuwa na rutuba ya kutosha, na hata mabaki ya mazao yalikuwa yanaonekana kuoza kwenye udongo na kukaukiana kwa muda mrefu. Kubwa kwanza kabisa alibaki alikuwa analitazama tu eneo hilo bila kuzungumza kitu, na uso wake ulikuwa katika mshangao mkubwa. Vyakula vipo upande wa huku madam. Alikuwa anazungumza vile Nurdini, na huku alikuwa anatembea kwenda upande wa pili. Kubwa alistuka walipokuwa wanatembea na kutazama chini ardhini. Alihisi kama ardhi hiyo ilikuwa inatumika kwa miaka ya hivi karibuni. Kichwani mwake alikuwa anajiuliza maswali, nani ambaye alikuwa anatumia hiyo ardhi? Na wakati wao walikuwa wameishi katika hilo eneo kwa muda mrefu na walikuwa hawajawahi kabisa kuona dalili za mtu ama watu. Simama kwanza na uwe nyuma yangu. Alikuwa anazungumza pale Kubwa, na huku alikuwa anatangulia mbele. Nurdini hakuwa anajua kabisa kama Kubwa alikuwa na kitu alikuwa amegundua kwenye eneo hilo. Walikuwa wanazidi kutembea tu, na huku Nurdini alikuwa anatoa maelekezo nyuma ya Kubwa. Kwa makini. Kubwa alikuwa anazidi kumsisitiza vile Nurdini. Walitembea kwa muda kiasi, na ni kweli kabisa walikutana na kontena kubwa likiwa limetelekezwa porini kwenye eneo hilo ambalo kulikuwa na shamba kubwa awali. Haraka haraka Nurdini aliwahi na kisha kwenda kufungua mlango na kubaki alikuwa anatazama na tona kubwa. Kulikuwa kuna magunia ya vyakula ya kutosha kabisa kiasi cha kuwatosha watu wote wanaoishi kwenye ule mji wa GAMBOSHI, na sio tu kuwatosha bali kuwatosha kwa muda ambao wao watalima tena na kuvuna. Yaani kilikuwa ni chakula kingi cha kutosha misimu kama miwili kwa idadi ya watu waliopo pale GAMBOSHI. Siamini kabisa kama chakula hiki chote kimekaa kwa miaka yote miwili bila sisi kujua. Alikuwa anazungumza pale Kubwa, na huku alikuwa na mshangao uliochanganyikana na furaha pia. Walianza kuingia kwenye kontena na walikutana na magunia ya maharagwe, mpunga, mahindi pamoja na ufuta wa kutosha kabisa. Na hii ina maana kubwa sana kwetu Nurdini. Kubwa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamkumbatia Nurdini. Tulieni hivyo hivyo kama mlivyo. Tulieni. Ghafla ilisikika sauti ya mwanamume mmoja alikuwa anazungumza, na huku bunduki ilikuwa inakokiwa, na sio Kubwa wala Nurdini. Watu wawili walishtuka na kutazama nje ya kontena. Hawakuamini kabisa macho yao mara baada ya kukutana na mwanaume mmoja wa makamu alikuwa ameshika SMG mashine, na huku wasichana wawili walikuwa pembeni yake na wenyewe walikuwa wameshikilia silaha zao. Kubwa alipotaka kushikilia gobole lake, zilisikika risasi za moto zikienda kutoa karibu na mguu wake na kwenda kutoboa gunia moja la mahindi mpaka mahindi yakaanza kumwagika chini. Nurdini alitazama yale mahindi vile ambavyo yalikuwa yanamwagika chini, na huku alikuwa anaonekana kuumia sana katika moyo wake kuona chakula kilikuwa kinamwagika. Weka silaha yako chini na mtoke nje. Chap chap. Mzee alikuwa anazungumza vile huku alikuwa makini na silaha yake. Ni kweli kabisa wote wawili, yani Kubwa pamoja na Nurdini, walitoka na huku walikuwa makini. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kubwa alikuwa anamtuliza vile kijana wake Nurdini. Kimya. Sitaki kusikia sauti ya mtu hapa. Mzee alikuwa anafoka vile huku alikuwa anamgonga Kubwa na kitako cha bunduki. Kubwa alikwenda moja kwa moja mpaka chini, na haraka wale wasichana walimuwahi na kumpokonya silaha yake, na kisha walikwenda kumweka chini ya mti. Nurdini yeye alibaki hana cha kufanya zaidi ya kuwatazama tu, kwa sababu akisema kwamba amtetee Kubwa basi risasi za kichwa kutoka kwa huyo mzee zitamuhusu na yeye. Wasichana wale wawili walimfunga kamba kubwa na kumfunga pia Nurdini chini ya mti na kisha kusimama mbele yao wakiendelea tu na maswali. Nyinyi akina nani? Mzee alikuwa anauliza vile maswali. Haina maana yote ya kueleza sisi na akina nani kama hamtaki kusikia sauti zetu. Kubwa alikuwa anajibu vile kwa kujiamini. Sisi hatuna nia mbaya na nyinyi. Tunahitaji kujua wapi mlikotoka ili kusudi tujue tunawasaidia vipi. Alikuwa anazungumza pale mzee yule. Kubwa pamoja na Nurdini kwanza kabisa walitazamana na kisha walimtazama mzee huyo. Baba, kwanza tuzungumze ulichokuwa unataka kutueleza, ndipo tuje kuzungumza nao hawa watu, la sivyo watatupotezea muda wetu bure tu. Msichana mmoja kati ya wale wawili alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaonekana wazi alikuwa na sura ya ukatili mno. Kila mtu ni muhimu hapa. Kusikia maelezo yake ndicho kitu cha msingi kwenye ardhi. Huwezi kujua nani mwenye njia hapa. Sawa sawa. Mzee huyo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamtazama binti yake. Lakini baba, wewe mpaka sasa ndiye ambaye unajua njia ya kuingia na kutokea hapa. Inabidi utueleze na sisi watoto zako ili kusudi tuweze kujua tunatoka vipi. Msichana huyo alikuwa anaendelea kuzungumza pale kwa kulalamika mbele ya baba yake. Unasemaje? Kubwa alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Kelele, kaa kimya. Yule msichana alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamtandika buti la uso Kubwa. Hey, hebu tuliza hasira kwanza, sawa? Yule mzee sasa ilimbidi kumtuliza hasira binti yake. Baba, tumekaa kwa muda mrefu sana katika hili kontena. Siku zote tunahitaji kujua njia. Tumelima mazao ambayo tumetumia mpaka yameanza kutuchosha wenyewe. Leo hii mzee huo unasema kwamba umeweza kuijua njia ya kutokea hapa, alafu nataka kuzungumza na hawa wajinga, kupoteza tu muda. Msichana huyo alikuwa anaendelea tu kuwaka kweli kweli. Lakini kabla ya yote tunahitaji maelezo yao. Baba, mimi sidhani kabisa kama watu wako peke yao. Nahisi wapo wengi tu huko na wamewatuma hawa kama kuja kutupeleleza sisi. Kwa sasa tufanye haraka sana tuweze kuondoka katika eneo hili. Msichana mwingine alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamtazama Nurdini kwa makini. Wasichana hawa wawili walionekana kabisa walikuwa ni mapacha kwa sababu walikuwa wanafanana kwa kila kitu, na hata mitindo ya nywele kichwani ilikuwa inafanana, japo mmoja nywele zake zilikuwa ni nyeusi sana na mwingine alikuwa na nywele nyeusi lakini zenye wekundu kwa mbali. Mzee huyu pamoja na mabinti zake wawili walikuwa wanaendelea tu kubishana wenyewe, na huku Kubwa akiwa na hamu ya kusikia hiyo njia ambayo mzee huyu alikuwa anaijua iko wapi, ili kusudi wapate kuokoka yeye pamoja na watu wake pia. Ilikuwa inaonyesha kabisa shida na matatizo ambayo alikuwa anakutana nayo kwenye mji huu yalikuwa yanakwenda kuisha muda si mrefu. Huku nako upande wa pili, mzee mzima Hashimu akiwa na Ochu walikuwa wanazidi kwenda mbali na mji wa Gamboshi, na huko walikwenda kwenye pango mmoja kubwa na kisha waliingia humo. Kama kawaida, mzee mzima Dula na yeye hakuwa nyuma sana, aliweza kuwaona jamaa zake mpaka pale ambapo alikuwa anaingia kwenye hilo pango. Na kumbe hawa watu wanataka kutuzuga tu. Wanajua vizuri kabisa njia ya kutokea kwenye huu mji wa wachawi, alafu wanataka kutuzunguka sisi. Dula alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anasimama kwenye lango la kuingilia kwenye lile pango. Unafikiri kuna kitu gani ambacho kimebadilika hapa? Ochu alikuwa anauliza vile swali. Hapa nahitaji kujua mara baada ya lile tobo pale ni kitu gani ambacho kinafuata. Alikuwa anajibu vile Hashimu, na huku alikuwa anaendelea tu kuingia ndani zaidi. Dula alipohakikisha jamaa walikuwa wamefika mbali, ndipo sasa na yeye alipopata wasaa wa kuingia ndani zaidi. Walikuwa wanazidi kwenda mpaka walipofika mwisho wa pango, na walikutana na tobo kubwa ambalo lilikuwa linapitisha mwanga wa jua. Walitazama, kisha Ochu alinama chini kutaka kuokota jiwe, lakini alishtuka mara baada ya kukutana uso kwa uso na zimwi moja likiwa limelala. Ochu alishtuka kweli kweli kwa kuwa maki, na huku alikuwa na hema kwa nguvu. Hawezi kukufanya kitu chochote mchana huu. Alikuwa anazungumza pale Hashimu, na huku alikuwa anacheka.
Shida ilikuwa sio kujua kama mchana au majini ama hiyo mizimu huwa haiwezi kumfanya mtu chochote. Shida ni kwamba ile sura ambayo alikuwa amekutana nayo kwa huyo zimu mwenyewe ilikuwa ni sura ya kutisha mno. Mwanamume hakujali, akasogea na lile jiwe mpaka kwenye lile tobo na kisha kutazamana. Vipi, uko tayari? Ochu alikuwa anamuuliza pale swali Hashimu. Ndio, niko tayari. Hashimu na yeye alikuwa anajibu vile. Alikuwa anaonekana Ochu kutoa maka peni na kisha kulichora lile jiwe lake na kisha akampatia Hashimu na yeye apate kuliwekea alama jiwe lake pia. Hayo yote wakati wanafanya, Dula alikuwa ametulia tu anawatazama. Alikuwa anahitaji kujua jamaa zake walikuwa wanahitaji kufanya kitu gani. Wanaume walirusha yale mawe kwa pamoja na kutulia tu wakishungulia kwenye shimo hilo ambalo ndimo walikuwa wamerusha mawe hayo. Mara baada ya muda likaonekana jiwe moja lilikuwa linaanguka katikati yao kutokea juu ya pango. Walitazama na kisha Hashimu aliinama kulichukua hilo jiwe na huku alikuwa anatazama alama yake. Lilionekana ni jiwe ambalo alikuwa ameweka alama Ochu ndilo lilikuwa limerudi kwenye hilo pango, na jiwe ambalo alikuwa amelitupa Hashimu lenyewe halikuwa limerejea. Kwa sasa hii maana yake nini? Ochu alikuwa anamuuliza pale swali Hashimu. Kusema kweli kabisa hata sijui. Una wazo gani jingine hapa labda? Alikuwa anauliza pale swali Ochu, lakini Hashimu hakujibu zaidi ya kuokota jiwe jingine na kuliwekea tena alama kama ile alama aliyokuwa ameweka mwanzo na kisha akampatia Ochu. Vipi tena? Ochu alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao na huku alikuwa anapokea jiwe kutokea kwa Hashimu. Nipatie jiwe lako kwanza na kisha wewe rusha hili la kwangu. Alikuwa anazungumza pale Hashimu. Ni kweli kabisa walibadilishana na waliarusha kwenye ile tobo na kutulia, lakini kama kawaida jiwe moja lilianguka katikati yao toka juu. Safari hii Hashimu aliokota na kulitazama, aligundua jiwe ambalo lilikuwa limerejea lilikuwa ni lile jiwe ambalo lilikuwa na alama yake ambalo lilikuwa limerushwa na Ochu. Kila mmoja alikuwa anashangaa tu na kumtazama mwenzake. Hakuwa na hata mmoja ambaye alikuwa anajua maana ya hayo mawe ambayo Ochu alikuwa anarusha, ni kwa nini alikuwa anarudi tena. Naona kabisa kwamba hapa kuna kitu kina maana kubwa sana na hatujui kabisa maana yake ni ipi. Alikuwa anazungumza pale Ochu na huku alikuwa analitazama lile jiwe na kulirusha tena kwenye tobo. Hata sekunde tatu hazikupita, lile jiwe likarejea tena kama mwanzo, na Hashimu akalichukua na kisha kulitupia kwenye tobo na halikurudi tena. Unahisi kwamba hii ndio inaweza kuwa njia nyepesi ya sisi kwenda katika dunia yetu au? Hashimu alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anakaa juu ya jiwe. Tumekuja huku ili kusudi tupate njia ya kutotoa kwenye huu mji wa kishetani. Na ndio maana nakuuliza swali hapa kwamba unahisi hii ndio inaweza kuwa njia ya sisi kutoka kwenye huu mji wa GAMBOSHI? Alikuwa anauliza pale swali Hashimu. Kidogo bwana Ochu alifikiria, ndipo sasa aliponyanyua uso wake na kumtazama Hashimu na kuonekana kama alikuwa amepata wazo jipya. Vipi, umepata wazo ama? Hashimu alikuwa anauliza pale swali. Ndio, nimepata wazo. Alikuwa anazungumza pale Ochu na huku alikuwa anasimama. Tunahitaji kupita kwenye ile tobo hapa. Ochu alikuwa anazungumza pale kwa kujiamini kabisa. Halafu mara baada ya hapo, Hashimu alikuwa anauliza pale swali. Tunahitaji tupite hapo kwenye tobo ili kusudi tujue kuna nini upande wa pili. Alikuwa anazungumza pale Ochu. Walitulia tu na kila mtu alionekana kulifikiria hilo swala, na aliyekuwa anafikiria sana alikuwa ni Hashimu, kwa sababu hakuwa tayari kufanya hivyo akiwawazia watu waliokuwa wamewaacha huku nyuma. Kichwani mwake alikuwa anawaza kama kweli ikiwa ndio njia ya kutokea kwenye huo mji, vipi wale wengine, nani atawaelekeza kwamba huku kulikuwa na njia? Maana wao watakuwa wameshatoka na hawawezi kabisa kurejea nyuma. Basi mimi nitajitolea. Alikuwa anazungumza pale Ochu na huku alikuwa anamtazama Hashimu. Hapana, naomba nijitolee mimi. Dula akadakia huku alikuwa anajitokeza katikati yao kutokea kwenye jiwe ambalo alikuwa amejificha.
Hashimu pamoja na Ochu alishtuka na kumtazama Dula kwa sababu hawakutarajia kabisa kuwa na mtu mwingine zaidi yao alikuwa maeneo yale, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anapajua kwenye hilo pango. Ina maana kwamba Dula ulikuwa unatufuatilia ama? Ochu alikuwa anamuuliza vile swali Dula. Ndio, nilikuwa nawafuatilia. Kwani kuna tatizo mimi kufanya kama hivyo au? Hakuna tatizo. Lakini sasa inaonyesha ni kiasi gani sasa hivi hatuaminiani kabisa, sio? Hashimu alikuwa anauliza vile swali. Lakini shida sio kuaminiana jamani. Shida ni vipi kama hii ikawa kweli ndio njia ya kuturejesha majumbani kwetu? Sawa, sisi tukaenda alafu wale tulioacha kule inakuwaje? Dula alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anasogea kwenye tobo. Shida yetu sio kwamba tulitaka tuondoke peke yetu, hapana. Ochu alikuwa anajitetea vile. Sasa kama ni hivyo, ni kwa nini hamkusema na mkafanya siri? Dula alikuwa anauliza vile swali. Unafikiri kwamba kama tungekuwa tunahitaji kuondoka bila kuwaambia watu, tungeshindwa kuondoka kulinganisha na muda mrefu ambao tumeligundua hili pango? Hashimu alikuwa anauliza vile swali. Mimi nitajuaje sasa? Je, kama huwa mnaondoka na kurudi bila sisi kujua tutajuaje? Alikuwa anauliza vile swali Dula. Hakuna hata mmoja ambaye alimjibu Dula lile swali. Kila mtu alikuwa ametulia tu akimtazama. Kwa sasa mnaamua kitu gani? Dula alikuwa anauliza vile swali. Basi sawa, hakuna shida. Ochu na Hashimu walijikuta wote walikuwa wanakubaliana kwa pamoja kwamba Dula ndio aingie kwenye ile tobo ili kusudi kujua upande wa pili wa tobo kulikuwa na kitu gani. Dula alijiandaa na kisha kuingia kwenye hilo tobo, na huku wenzake walikuwa wanamtazama, walikuwa wanahitaji kujua kitu gani ambacho kitamkuta. Alipoingia zile katika sekunde kama 15 bila kuona chochote, walitulia tu na kuanza kumuita Dula, lakini walikuwa wanasikia sauti yake kwa mbali. Vipi, unaona kitu gani huko? Ochu alikuwa anauliza vile swali. Dula alikuwa anasikika kwa mbali sana kiasi kwamba hakuna maneno ambayo alikuwa anasikika vizuri kutokea kwenye mdomo wake. Wakiwa wanatega masikio yao vizuri kusikiliza, mara ghafla walianza kusikia mayowe ya Dula kuashiria kwamba kuna kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida alikuwa amekutana nacho. Ochu pamoja na Hashimu walitazamana kwa mshtuko na kisha kilifuata kishindo kizito kutokea kwenye lile tobo. Kila mtu alishtuka na huku alikuwa anatazamana na kuchungulia tena kwenye hilo tobo, na huku alikuwa anamuita Dula. Ukimya ulitawala na hakuna chochote ambacho kilikuwa kinasikika. Wakiwa wamechoka na kukata tamaa, mara walianza kusikia kelele tena za Dula kutokea juu ya pango. Na mara pale pale Dula alianguka katikati yao, na huku alikuwa na hema na kuwatazama wenzie. Alinyanyuka na kujikunguta vumbi na kisha aliwatazama wenzake. Tondokeni. Dula alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatembea kutoka nje. Lakini sasa si ungetueleza kwanza ni kitu gani ambacho umekutana nacho huko? Ochu alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamfuata Dula nyuma nyuma. Sio hapa jamani. Tukifika nitawaeleza. Alikuwa anazungumza pale Dula na huku alikuwa anazidi kutoka nje ya pango. Lakini kuna uhakika wa kuiona njia au? Hashimu yeye alikuwa anaendelea kumuuliza tu maswali Dula. Dula alisimama ghafla na kuwatazama wenzake kwa hasira. Hakuna aliyezungumza zaidi ya kubaki kutazama na tu na macho alikuwa ameyatoa pima. Nimesema kwamba nitawaambia mara baada ya kufika kambini. Hapa sio sehemu salama kabisa kuendelea kukaa. Alikuwa anazungumza pale Dula na kisha akaongoza njia na wenzake wakiwa wanamfuata nyuma nyuma. Maswali ambayo sote tunajiuliza hapa ni kwamba Dula alikuwa amekutana na kitu gani huko kwenye pango? Lakini huku nako upande wa pili, Suzi pamoja na Kado waliendelea tu kutembea tembea kwenye mazingira ya mji wa GAMBOSHI na kuonyeshana baadhi ya mambo. Walipomaliza kutembea katikati ya mji, walikwenda kwenye mto ambao walikuwa wanapita karibu na huo mji. Naona mmejipendelea, alikuwa anazungumza pale Kado, na huku alikuwa anatabasamu na macho yalikuwa kwenye mto. Kwa nini unasema kama hivyo? Suzi alikuwa anauliza pale swali. Kwa Sababu mmeweza kubuni vizuri na kupatengeneza kiasi cha kufanya mtu akasahau kabisa shida zote za huku. Na pindi pale ambapo nakuwa na msongo wa mawazo, huwa nakuja hapa kutulia. Alikuwa anazungumza vile Suzi. Na vipi wanaruhusu kuogelea ama? Kado alikuwa anauliza vile swali. Yaani kwamba unataka kuogelea? Hapana, lakini tu nilikuwa nahitaji kujua kama naruhusiwa kuogelea ili kusudi hata siku nyingine nikija nifanye hivyo. Wanaruhusu ndio kuogelea, lakini ni pindi jua linapochomoza tu. Lakini pale ambapo jua linazama hutakiwi kabisa kuwa hapa tena. Suzi alikuwa anajibu vile huku alikuwa anamtazama Kado. Basi sawa, nitafanya hivyo, alizungumza vile Kado, na huku alikuwa anatabasamu na macho yake alikuwa kwenye mto. Suzi alionekana kabisa alikuwa ameanza kuvutiwa kimapenzi na Kado, na muda mwingi alikuwa anamtazama kwa macho ya kimahaba. Kado alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Suzi, kwa sababu yeye macho yake alikuwa kwenye maji ya mto muda wote. Na wakati wao wanaendelea tu na utalii wao wa ndani, kumbe bwana Amoni alikuwa anawatazama na alikuwa ameshaanza kuhisi hali fulani ya mapenzi kati ya Kado pamoja na Suzi. Ikumbuke kwamba Suzi pamoja na Amoni walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu kwenye huo mji, na muda mwingi huwa wanakuwa wote kwenye maeneo ya faragha. Huyu mgeni mbona kama anataka kuingia kwenye anga za watu huyu? Amoni alikuwa anajisemea vile, na huku alikuwa anawatazama kina Suzi. Mara baada ya kumaliza kutazama mazingira ya mto, walionekana Suzi pamoja na Kado walikuwa wanaondoka kwenye eneo hilo na kwenda kwenye eneo la mashamba na mazizi ya mifugo, na huku alikuwa anaendelea kuzungumza na kufurahia pamoja. Amoni hakutaka kuendelea na kazi. Alichofanya ilikuwa ni kuacha kazi na kisha kuanza kuwafuatilia nyuma nyuma. Endelea kwanza mara moja na kuja sasa hivi, alikuwa anazungumza vile Amoni, na huku alikuwa anaondoka zake. Suzi pamoja na Kado walitembea, kisha wakajikuta walikuwa wamevuka hata lile eneo ambalo wao hawatakiwi kabisa kuvuka kwenye huo mji. Lakini Suzi alikuwa amejisahau na kuvuka, na huku stori za hapa na pale zilikuwa zinawanogea. Amoni alikuwa anawatazama tu na kumshangaa Suzi, na alikuwa anashindwa kumzuia Kado kwamba hapo ndipo mwisho na alikuwa anatakiwa kurejea. Huyu msichana amerogwa nini huyu? Amoni alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe, na huku alikuwa anazidi kuwafuatilia. Wakati huu ambao Suzi pamoja na Kado wanaendelea tu na mazungumzo yao, huku nako alionekana Hashimu, Ochu pamoja na Dula walikuwa wanaendelea kuzozana njiani. Ubishi mkubwa ulikuwa ni kwamba Ochu pamoja na Hashimu walikuwa wanahitaji Dula awaambie alikuwa ameona kitu gani kule kwenye tobo, lakini Dula na yeye alikuwa anang'ang'ania kwamba mpaka afike nyumbani ndipo apate kuwaeleza. Basi walikuwa na ubishani mkubwa kabisa, na walijikuta walikuwa wamekosea mpaka njia. Walikwenda kutokea kwenye lile kontena, na huku walikuwa wanaendelea kuvutana na kufokeana. Lakini ghafla ukasikika mlio wa risasi, na taratibu alionekana Dula alikuwa ametoa macho yake, na huku damu zilikuwa zinavuja kifuani, na kisha alianguka chini. Ochu pamoja na Hashimu alishtuka sana, na kila mtu alibaki alikuwa ameduaa. Wakati Ochu akiwa anamuahi Dula pale chini, na huku alikuwa anamlazimisha aseme kile ambacho alikuwa amekiona, huku nako Hashimu alikuwa ameshachomwa hasira yake na kumtazama yule ambaye alikuwa amemtandika risasi Dula. Baba, nilikwambia mimi. Unaona sasa wenzao wameshaanza kuja huku. Alisikika msichana mmoja kati ya wale mapacha alikuwa anazungumza bali kumwelekezea baba yake ambaye alikuwa anaweka risasi kwenye bunduki yake mara baada ya kuisha. Lakini mzee wa watu hakuwa na bahati kwa siku hiyo, kwa sababu alitandikwa risasi ya kichwa na kwenda chini pale pale. Na aliyemtandika hakuwa mwingine bali alikuwa ni Hashimu, ndiye aliyekuwa amemwahi mzee huyo na kumchapa risasi. Baba, please, tueleze basi umeiona wapi njia? Msichana mmoja alikuwa analia na huku alikuwa anamwahi baba yake pale chini. Mzee hakuweza kabisa kuzungumza zaidi ya kuonyesha kidole chake kule ambako alikuwa ametokea yake na Ochu. Huku nako Hashimu pamoja na Ochu na wao walikuwa na mwahi Dula na kumtaka waeleze kile ambacho alikuwa amekiona kule pangoni kwenye tobo. Kwa bahati nzuri Dula alikuwa anaonekana kabisa alikuwa anapumua, lakini kuzungumza ndio alikuwa hawezi kabisa. Vipi akina nani hao tena?
Kado alikuwa anauliza vile swali kwa mshtuko mara baada ya kusikia milio ya risasi. Hata sio atakuwa ni akina nani? Suzi alikuwa anajibu vile kwa maki, na huku macho yake alikuwa kwenye eneo ambalo risasi zilikuwa zimesikika. Wakiwa wote wawili hawajui kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mara ghafla akapita kwa kasi Bwana Amoni akiwa anakimbilia katika eneo ambalo risasi zilikuwa zimesikika. Kwanza Kado pamoja na Suzi walishtuka na kumshangaa Amoni kwa sababu hawakujua kabisa ni wapi ambapo alikuwa ametokea ghafla kama vile. Amoni, Suzi alikuwa anaita vile huku alikuwa anafuata nyuma nyuma. Kado hakuwa na jinsi zaidi na yeye kuanza kukimbia kule ambako alikuwa anakimbilia wenyeji wake. Walikuwa wako kasi kweli kweli, na wakati wanakimbia walikuwa nasikia kelele za wale wasichana mapacha walikuwa nalia, huku Ochu na yeye alikuwa nasikika alikuwa anataja jina la Dula. Kelele hizi za Ochu ziliwafanya Amoni pamoja na Suzi kuamini kwamba wenzao walikuwa katika matatizo, na ndio sasa wakazidi kuongeza mwendo. Watu wote ambao walikuwa wanaishi katika mji huu wa GAMBOSHI walikuwa na umoja sana, na ndio maana ikitokea mmoja alikuwa anafanya kosa na kuhatarisha maisha ya wenzake, basi anapewa adhabu kali. Walifika na kumkuta Ochu alikuwa anahangaika na Dula chini, na huku damu nyingi zilikuwa zinamvuja pia. Wakati huo Bwana Hashimu alikuwa na wafungwa kamba wa kina Kubwa, na kila mtu alikuwa analia kivyake, na kila mtu alikuwa anamjali mtu wake ambaye alikuwa anamjua. Shenzi kabisa. Na anasema nyinyi wote siwezi kuwaacha wazima. Msichana mmoja kati ya wale wawili mapacha alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anasimama na bastola yake mkononi akiwa na koki. Lakini kabla hata hajamchapa risasi Hashimu, akajikuta alikuwa anatandikwa na kuni kichwani iliyomfanya aende chini mzima mzima, na huku alikuwa anapoteza fahamu. Yule mwingine alipoona pacha wake alikuwa amezimishwa, akataka kuiwahi silaha ya dada yake, lakini na yeye alitandikwa mateke ya haraka haraka kifuani na kisha kumdondosha chini pale pale. Huku mwanamume Kado alikuwa anatua chini na kuichukua ile bastora na kumweka chini ya ulinzi ule msichana. Hashimu pamoja na Kubwa walikuwa wanamshangaa tu Kado kwa vile ambavyo alikuwa amewadhibiti wale wasichana mapacha kwa haraka haraka namna kama ile. Kado alipoona walikuwa wanamtazama sana, alitoa risasi zote kwenye bastora na kujitupa chini kwa sababu aliona kama walikuwa wanamkataza asifanye chochote. Wachukueni tuondoke nao. Kubwa alikuwa anazungumza pale akiwa anamshika mkono wa Hashimu na kwenda kuzungumza naye pembeni. Amoni pamoja na Kado waliwachukua wale mapacha wawili na kusimama nao, na mmoja alikuwa amembeba yule pacha aliyezimia, huku Kado akiwa amemshika yule mwingine ambaye alikuwa analia na huku alikuwa anatazama mwili wa baba yake. Haikupaswa kabisa kumuua huyo mzee. Alikuwa anazungumza pale Kubwa kwa sauti ya chini na huku alikuwa amesimama na Hashimu pembeni. Lakini hata yeye hakupaswa kabisa kumpiga risasi Dula. Hashimu na yeye alikuwa anajibu vile huku alikuwa anamtazama Suzi vile ambavyo alikuwa anahangaika kuokoa maisha ya Dula. Alikuwa ameshapata njia ya kutokea kwenye huu mji. Lilikuwa ni swala la kutulia tu na yeye kutueleza njia gani ambayo alikuwa ameipata. Kubwa alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo kiasi cha kumfanya Hashimu kubaki alikuwa ameduaa. Unasemaje Kubwa? Nasema kwamba yule mzee alikuwa ameshapata njia ya kutuwezesha kutoka huku. Sasa shida iko wapi kama alishawaelekeza? Alikuwa anaelekea kuambia watoto wake. Lakini ndio kwa bahati mbaya mkatokea nyinyi mkibishana. Alikuwa anajua labda pengine ni maadui ambao mlikuwa mnataka kuwavamia mara baada ya kututeka sisi. Mawazo yao yalikuwa ni kwamba mmekuja kutuokoa sisi mara baada ya kututuma kuja kumchunguza yeye pamoja na familia yake. Alikuwa anazungumza vile Kubwa kwa msisitizo mkubwa kabisa, na huko macho yake alikuwa usoni kwa Hashimu. Mungu wangu, kwa sasa hapa tunafanyaje Kubwa? Hatuna chochote ambacho tunaweza kufanya. Na mbona mlikuwa mnabishana sana, shida ilikuwa nini? Alikuwa anauliza vile swali Kubwa, na huku alikuwa anapokea gobole lake kutokea kwa Nurudini. Msaidieni kwanza Suzi kumbeba Dula. Kubwa alikuwa anazungumza vile kutoa maagizo kwa Nurudini. Sawa, hakuna shida madam. Nurudini aliitikia, na huku alikuwa anakwenda kusaidiana na Ochu kumbeba Dula ambaye alikuwa kwenye hali mbaya mno.
Tazungumza mara baada ya kufika kambini, madam. Alikuwa anajibu vile Hashimu, na huku alikuwa anatangulia kutaka kuondoka. Bibi Julia anasema kwamba chakula hakitoshi, na lengo la sisi kufika huku porini ilikuwa ni mara baada ya kujua kwamba kuna chakula cha kutosha kwenye hili kontena hapo. Alikuwa anazungumza vile Kubwa kiasi cha kumfanya Hashimu asimame na kumtazama. Na mbona hakutoa taarifa kwetu kama chakula kinaelekea mwisho? Hashimu alikuwa anauliza vile swali. Na hisi alihofia tu kuwatia watu wasiwasi. Lakini ilikuwa ni hatari zaidi kama tungekuja kujua na chakula tayari kimekwisha. Haina haja yoyote kulaumiana kwa sasa, kwa sababu Nurdin aliweza kugundua hile kontena huko porini mara baada ya kumsikia Bi Julia alikuwa anamlilia Mungu wake kwamba chakula kinaelekea kuisha. Kubwa alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anakwenda kufungua mlango wa lile kontena. Kwanza kabisa mlango ulipofunguliwa alionekana Hashimu alikuwa anashangaa, na alibaki alikuwa amepigwa na butwaa mara baada ya kukutana na shehena ya chakula. Ni kwamba Mungu wake amejibu maombi ama namna gani? Hashimu alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anatabasamu kwa furaha, na wakati huo wenzao walikuwa wameshaanza kutokomea msituni. Inawezekana ndio, na inatakiwa tuanze kumwamini Mungu wake na Bi Julie, kwa sababu amemuomba tu chakula, na ni kweli kabisa Mungu ametupatia njia ya kupata chakula. Alikuwa anazungumza vile Kubwa kwa mzaha, na huku alikuwa anacheka. Walichokifanya, walifunga ule mlango wa kontena na kuanza safari ya kurejea kambini ambako ndiko kwenye mji wa GAMBOSHI. Walikuwa wanatembea, lakini kila muda Kubwa alikuwa anatazama angani kuona mwenendo wa jua ulivyo. Vipi, unahisi kwamba kuna kitu ambacho tunatakiwa kufanya na muda hauruhusu ama? Hashimu alikuwa anamuuliza pale swali Kubwa. Nilikuwa nahitaji kuanza kuyachukua haya mazao kabla jua halijazama. Kubwa alikuwa anajibu vile. Ni kwa nini tusifanye hata kesho? Huwezi kujua ni akina nani wengine wanaishi katika huu mji bila sisi kuwajua. Kama watu waliishi hapa kwa muda mrefu na hatukuwagundua, vipi wakija wengine kuhamisha vyakula vyote? Unataka kumaanisha kitu gani Kubwa? Hapa nataka kusema kwamba tuje tuchukue angalau nusu ya chakula na kisha kitakachobaki tutakuja kuchukua kesho. Na kama itatokea kuwa na watu wengine wametuwahi, basi tunakuwa tumefaidika nusu yake kuchukua. Alikuwa anazungumza vile Kubwa kiasi cha kumfanya Hashimu atabasamu. Sawa, hapo nimekuelewa vizuri kabisa madam. Lakini vipi kuhusu usafiri wetu, anaweza kufika huko porini kweli? Hakuna chochote ambacho kinashirikana mbele ya kuikimbiza njaa kwenye jamii yetu. Alikuwa anazungumza pale Kubwa. Waliendelea tu kuzungumza na huku walikuwa wanacheka, kwa sababu walikuwa wanajua uhakika wa chakula kwa muda mrefu ulishapatikana na hakuna haja ya kuhofia tena. Waliondoka katika maeneo hayo, lakini huko njiani zilikuwa zinasikika sauti za Ochu. Alikuwa anampigia kelele Dula kwamba ajitahidi kuzungumza, lakini Dula alikuwa anashindwa kabisa kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya mno. Ochu, Dula yuko kwenye hali mbaya sana, anahitaji kupumzika na sio kusumbuliwa. Alikuwa anazungumza vile Suzi kwa hasira, na huku alikuwa anamsukumia pembeni Ochu ambaye huyu alikuwa anazidi kumsumbua tu Dula kwamba azungumze. Lakini huyo ndio njia yetu ya sisi kuondoka kwenye huu mji jamani. Alikuwa anazungumza pale Ochu kiasi cha watu wote kuanza kumtazama kwa mshangao, na walikuwa na nyuso ambazo zilikuwa na maswali. Mnanitazama kitu gani sasa? Nasema kwamba huyu ndiye aliyeona kila kitu na ndiye ambaye anajua siri iliyoko kwenye huu mji. Kwa hivyo ni lazima apone ili kusudi apate kutuambia ameona kitu gani kule kwenye pango. Ochu alikuwa anaendelea tu kuzungumza na huku wenzake walikuwa wanamshangaa. Jamani, kwanza kabisa tunatakiwa kumfikisha mgonjwa kambini ili kusudi niweze kumtibia kuokoa maisha yake, sawa? Suzi alikuwa anazungumza vile na kuwafanya watu sasa wakumbuke kumbe walikuwa na mtu ambaye alikuwa mahututi. Wakati huo Dula alikuwa amefumba macho na moyo wake ulikuwa unadunda kwa mbali, na alikuwa hata hajitambui kwa lolote lile mara baada ile risasi kuingia katika mwili wake.
Lakini huku upande wa pili mzee mzima wa kuitwa Unju yeye alionekana kuzidi kukata mitaa na alikuwa hajui kabisa alikuwa anakwenda wapi. Cha maana kwake ilikuwa ni kusonga mbele tu basi. Mgongoni alikuwa na begi lake ambalo lilikuwa na chakula na mkononi alikuwa na begi lake la pesa. Alikuwa anazidi kukatiza tu msituni. Unju alitembea umbali mrefu bila kuona mji wala watu. Kichwani mwake alianza kujua kwamba alikuwa ameshauacha mbali kabisa mji wa GAMBOSHI na alikuwa amefanikiwa labda kutoka kwenye huo mji uliokuwa na mauzauza bila kujali kitu chochote, huku jua nalo likiwa linazidi kukimbia kuelekea magharibi ili kusudi lipate kuzama. Unju hakuwa anajua kabisa kama jua likizama tu basi kizaazaa kikubwa atakumbana nacho. Alikuwa anazidi kutembea tu na kujikuta alikuwa anafika mbele ya pango kubwa, na ndilo pango ambalo waliingia kina Ochu mwanzo wakiwa na Dula, na ndimo kulikokuwa na tobo la maajabu. Jua lilikuwa linazidi kukimbia tu na giza nalo lilikuwa linaanza kushika hatamu. Na kwa sababu kulikuwa na msituni, basi giza lilikuwa limewahi kuingia zaidi huko kuliko huko kwenye mji wenyewe wa GAMBOSHI. Kidume wala hakujali kabisa. Alianza kuchungulia ndani kwenye pango na kujikuta alikuwa anachomwa tochi yake ambayo ilikuwa kwenye begi. Alimulika ndani lakini hakufanikiwa kuona chochote. Wakati anachungulia ndani huko tochi ikianza kuzimazima, aliweza kugundua ndani ya pango kulikuwa na mwanga mkali kama vile kulikuwa na eneo lililokuwa wazi, na huo mwanga ulikuwa unapitia hapo. Ule mwanga utakuwa unatokea wapi jamani? Unju alikuwa anajiuliza vile tu maswali na huku alikuwa anatazama angani. Kila pale ambapo alikuwa anatazama angani, alikuwa anaona kwamba jua tayari lilikuwa limeanza kuzama. Alipotazama kwenye lile pango akajikuta kama alikuwa anapatwa na mashaka. Mwanga wa kwenye pango ulikuwa ni mkali kiasi cha kufanya kama vile jua lilikuwa ni kali sana, lakini kiukweli jua lilikuwa limeshafifia kabisa. Unju akaamua sasa kuingia ndani ya pango, akiamini kwamba huko ndiko anakoweza kupata njia ya kuondokea kwenye huo mji. Inawezekana ikawa ndio njia hii. Unju alikuwa anajisemea vile, na huku alikuwa anazidi kuingia ndani ya pango. Mwanaume aliingia mpaka ndani na kufika moja kwa moja kwenye ile tobo, na ni kweli kabisa aliona kulikuwa na mwanga mkali. Alipochungulia ndani ya tobo hilo kubwa hakuweza kuona mwisho wake zaidi ya mng'ao tu mkali wa mwanga mkali uliokuwa unamuumiza mpaka macho yake. Alichungulia kwa muda, lakini alishindwa kabisa kujua upande wa pili kulikuwa na kitu gani. Wakati anaendelea kuchungulia, mara akaanza kusikia kama kuna watu walikuwa wanazungumza na wengine ni kama vile ndio walikuwa wanaamka na kujinyosha. Unju aliogopa sana kiasi cha kushtuka na kuanza kuhangaika na tochi yake kugeuka nyuma yake. Aliposema arudishe tena macho kwenye lile tundu, hakuweza kuliona, na giza ndio lilikuwa linazidi kuwa nzito zaidi. Tochi ilianza kumsaliti kwa sababu ilikuwa inawaka na kuzima bila kumpatia taswira mbele yake, ili kusudi aweze kujua ni sauti za watu gani ambao walikuwa wanazungumza kwenye giza. Tochi iliwaka na ile anamulika tu mbele, uso kwa uso alikutana na sura moja mbaya ya kutisha mno, ilikuwa inamtumbulia macho, na huku ilikuwa imeachama mdomo wake uliokuwa unavuja damu muda wote. Kichwani mwake Bwana Unju alijua sasa mwisho wa maisha yake ulikuwa umeshawadia, na pale pale akaanza kujilaumu ni kwa nini alikuwa ni mbishi kutowasikiliza wenyeji wake. Alipoitikisa tena tochi ikawaka, na ile inawaka tu akajikuta yuko peke yake. Alianza sasa kukimbia kutaka kutoka kwenye hili pango, na huku sauti za mizimu zilikuwa zinaanza kusikika. Watu wengi walikuwa nasikika, walikuwa wanazungumza, lakini walikuwa hawaonekani walikuwa wanazungumzia wapi. Na kuna muda alikuwa anasikia kabisa kuna mtu alikuwa anazungumza pembeni yake, karibu yake kabisa, lakini ile anasema kwamba amulike kwa tochi, anakutana tu na ukuta uliokuwa unavuja damu kwenye pango. Unju ni kama vile alikuwa amechanganyikiwa kabisa, na ujanja wote ulikuwa umefichwa mfukoni, kwa sababu hali kusema kweli kabisa ilikuwa inatisha mno. Mkono mmoja alikuwa ameshikilia begi lake la pesa, na mkono wa pili alikuwa ameshikilia tochi ambayo ilikuwa inamuongoza kwenda nje. Tochi ikaanza kuzimazima, na nyuma yake alianza kusikia watu walikuwa wanacheka. Na aliposema ageuke kutazama nyuma, alikutana sasa na kundi kubwa la majini walikuwa wanamtazama, na huku alikuwa na tabasamu, na wengine walikuwa wanatembea kumsogelea taratibu kwa malingo. Majini hawa wakiwa wanamsogelea, tochi nayo kwa uoga ikazima.
Unaambiwa kwamba mpaka tochi ilianza kuogopa majini hao wa GAMBOSHI ambao walikuwa wanamsogelea Unju. Sasa Unju alikuwa anazidi kuchanganyikiwa zaidi mara baada ya kuona tochi ilikuwa imezima, na mara ya mwisho aliona kabisa wale majini walikuwa wanamsogelea wakitaka kumfanya kitoweo. Kila mmoja sasa anajua na ameshaona ni kitu gani ambacho majini wanafanya pale tu wanapokutana na binadamu, hasa nyakati za usiku. Unju alikuwa kwenye hatari kubwa mno, na hata moyo wake wa ubishi ulikubali kwamba kweli yuko katika matatizo na kuna chochote ambacho kinaweza kumwokoa. Mwanaume sasa alianza kurejea nyuma kwa kukisia, kwa sababu hakuwa anaona kabisa pale ambapo alikuwa anakanyaga zaidi ya kupapasa kwa visigino vya miguu yake tu basi. Hakutaka kuliacha begi lake la pesa kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba ndio utajiri wake huo. Tochi ikawaka tena, na uso kwa uso alikutana na wale majini walikuwa wanazidi kumsogelea. Bila shaka hata wao walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu jamaa hana pa kukimbilia na yuko katika himaya yao. Kwa sasa hawakutaka kabisa kuwa na papara na yeye. Kabla hata tochi haijazima, Unju akarusha tochi kutaka kumpiga jini mmoja wa kike ambaye alikuwa anamsogelea, lakini ile tochi ilipita bila hata kumgusa na ilikwenda kuanguka nyuma ya majini na kuamulika. Na kwa bahati mbaya ile tochi iligeukia pale ambapo alikuwa amesimama Unju, na sasa ikawa inamulika usoni kiasi cha kumtia wengi zaidi. Hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya zaidi, na mwanamume siku hiyo akajikuta alikuwa na haja kubwa, lakini aliwahi kuibana kwa haraka haraka. Unaambiwa hata jambazi na yeye hiyo siku alikuwa anakiogopa kifo. Wakati bwana Unju anarejea nyuma nyuma, kwa bahati mbaya alikanyaga jiwe na kuanguka. Wakati anahangaika kukamata pembeni kupata hata msaada wa miti ama ukuta, akajikuta alikuwa anang'ang'ania mizizi ya mti mmoja mkubwa uliosambaza mizizi karibu na ule mlango wa kuingilia kwenye lile pango. Begi la pesa lilikuwa mkononi, na huku alikuwa ameshikilia mizizi ya huo mti hadi nje ya pango, na huku nje nako jua lilikuwa limeshamsaliti bwana Unju. Kifo kilikuwa katika mikono yake kutokana na ubishi wake mwenyewe wa kujiona kwamba alikuwa ni mwamba hata akiwa ugenini. Majini walikuwa wanazidi kutoka kwenye pango, na wengine walikuwa wanaonekana walikuwa wameshasambaa katika miti wakirandaranda kutafuta malisho ya usiku. Unju alikuwa amechanganyikiwa mno, na huku alikuwa ameganda hajui kitu gani cha kufanya, kwa sababu majini walikuwa wanazidi kumsogelea pale ambapo alikuwa amelala. Mikononi mwake alikuwa amekamatia vipande vya mizizi ya ule mti mkubwa bila kujua kama lile begi la pesa pamoja na begi la chakula alikuwa nayo. Majini walipomsogelea mpaka alipo, waliinama na kisha kumchungulia, lakini walionekana kabisa kama hawamuoni alipo, na kisha walianza kuchungulia kila sehemu. Unju alikuwa anajihisi kama vile ni mtu mwenye bahati kubwa, na alikuwa anajiona haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinamtokea ama kile ambacho alikuwa anakiona kwa macho yake. Wale majini walihangaika kwa muda mrefu na kisha waliondoka zao na kusambaa porini kuelekea kwenye mji wa GAMBOSHI. Kwanza kabisa bwana Unju alitulia pale kwa zaidi ya dakika 15. Alikuwa anashusha pumzi ndefu tu na kujiuliza maswali mengi kwamba ni kwa nini wale majini walikuwa wamemwacha akiwa mzima bila kumfanya chochote. Alipojitazama kwenye mikono yake aligundua kwamba alikuwa na mizizi ya ule mti, na huko na begi lake lilikuwa linamtazama pembeni yake. Alitulia na kuitazama ile mizizi kwa makini. Akajikuta kama vile alikuwa anahisi kitu na kisha kusimama, na huko alikuwa anakwenda kukata mizizi ya kutosha na mengine alikuwa anaiweka kwenye begi la pesa, na kisha mwanamume aliondoka zake. Hata hamu ya kutaka kwenda kuchunguza lile tobo ama shimo la mwanga haikuwepo tena. Unju alitokomea msituni bila kujua alikuwa anakwenda wapi. Yeye kile ambacho alikuwa anajua ni kwamba alikuwa anakwenda kwenye jiji la Waki, mbali kabisa na mji wa GAMBOSHI. Jua nalo ndo hilo lilikuwa linazidi kukimbia zaidi, na huku giza kwa mbali lilikuwa linazidi kuwakimbilia, na watu walikuwa wanamalizia kuweka mizigo ya chakula kwenye gari yao. Walimaliza na huku walikuwa wanahimiza na kufanya haraka haraka, kwa sababu giza lilikuwa liko mbioni kuja, na walikuwa wanajua kabisa kama jua likizama na bado wako hapo, basi itakuwa ni hatari kubwa sana kwao. Funga mlango wa kontena kwa hilo kufuli ili kusudi hata kama kuna watu watakuja usiku wasiweze kuingia. Kubwa alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaingia kwenye gari. Watu walifunga haraka haraka mlango wa kontena, na huku alikuwa na mawenge Kwa sababu sauti za majini huko upande wa pili zilikuwa zimeshaanza kusikika, wakizungumza lugha za ajabu ajabu. Minong'ono ilikuwa inazidi kila giza linapozidi kuingia, na hiyo ilikuwa ni kuashiria kwamba utawala wa majini na mizimu ya Gamboshi ndio ulikuwa unaingia kila giza linapoingia. Toa kwanza hilo gingi kwenye gari ili kusudi gari irudi nyuma. Amoni alisikika alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anawasha gari. Kwa bahati mbaya jamaa ambaye alikuwa anatoa gingi akajikuta alikuwa anakandamizwa na bodi ya gari ambayo ilikuwa imeshuka kwa nyuma kutokana na mzigo kuwa mzito zaidi. Jamaa alipiga kelele mara baada mguu wake kubanwa kwenye mti, na huku mzigo ulikuwa ni mzito kweli kweli. Oya, ngoja kwanza, jamaa amebanwa na gari kwenye mti hapa. Watu walianza kupiga kelele. Kubwa na yeye alikuwa anashuka kwenye gari na huku kobole lake lilikuwa mkononi. Walikwenda nyuma ya gari na kumkuta jamaa yuko kwenye hali mbaya sana na mguu wake ulikuwa umebanwa kisawasawa. Tunafanyaje sasa hapa jamani, najua ndio hilo limeshaanza kuzama. Kubwa alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Amoni. Hapa mimi naona kwamba mzigo kwanza upunguzwe ili kusudi tulisukume gari. Amoni alikuwa anajibu vile na kila mtu alikuwa anamtazama kwa mshangao. Unasemaje? Ochu alikuwa anauliza pale swali. Ndio hivyo jamani, hakuna njia nyingine kwa sababu gari imegoma kabisa kuwaka. Nilikuwa nataka nitoe gingi ili kusudi gari irudi nyuma na jiwashe yenyewe, lakini sasa tumekwama. Amoni alikuwa anazungumza pale huku uso wake ulikuwa unaonekana kabisa alikuwa na wasiwasi mkubwa. Kwa mbali kwenye msitu alianza kuonekana majini walikuwa na randaranda kutafuta chakula, na huo ndio ulikuwa ni muda wao, na hakukuwa na mtu wa kumlaumu kwa sababu waliyataka wenyewe kukaa mpaka jua linazama huku porini. Washenzi naona wameshafika tayari. Kubwa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatazama kwenye miti. Vipi sasa, kwa hivyo tushushe mzigo ama? Ochu alikuwa anauliza pale swali tena kwa mshangao. Hapa tushushe tu, hatuna namna. Amoni alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anaingia kwenye gari. Amoni alijaribu kuwasha gari lakini alishindwa kabisa na gari ilikataa kabisa kuwaka. Shit. Siku ya kufanya ni miti yote uteleza. Kubwa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaonekana alikuwa amechoka sana. Jamani nitoeni na naumia sana mguu wangu na nahisi mguu unataka kukatika kabisa. Jamaa alikuwa analalamika vile na huku alikuwa amechoka hata kulia. Watu walipochungulia chini kweli kabisa walianza kuona damu zilikuwa zinavuja kwenye mguu wa jamaa yao. Hapo sasa kila mtu alikuwa anazidi kuchanganyikiwa alipoona majini alikuwa anazidi kuwasogelea. Yaani hapo jamani tutakuja kufa kizembe kabisa yani. Shakiru alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakata tamaa. Hatuna namna ya kusubiria tena hapa jamani. Kubwa alikuwa anazungumza vile akiwa anaanza kusukuma magunia ya chakula chini. Watu walimtazama na huku walikuwa waamini kama watafanikiwa kuokoka dhidi ya wale majini ambao walikuwa wanawasogelea pale ambapo alikuwepo. Ni kwamba tutafanikiwa ama? Shakiru alikuwa anauliza pale swali. Sasa unataka tuondoke tumwache mwenzetu amebanwa hapa na gari au? Kubwa alikuwa anauliza pale swali. Lakini sheria pamoja na kanuni zinasemaje? Ochu na yeye alikuwa anauliza pale swali. Hajajitakia mwenyewe, bali tulikuwa sote hapa kwenye kazi ya kuchukua chakula na sio kwamba kufuata sheria. Kwa hivyo tunahitaji kuondoka naye akiwa hai na sio kumwacha hapa ili kusudi aliwe na wale washenzi. Kubwa alikuwa anazungumza vile akiwa anatupa gunia jingine chini. Wanaume walivamia tena gari na kuanza kuyashusha magunia kwa kuyatupa chini, na huku wengine walikuwa wanasikitika tu. Da. Yani kusema kweli kabisa huu ni ujinga kabisa yani. Watu walikuwa wanaendelea tu kufanya kazi na huku walikuwa wananungunika. Majini nao walikuwa wanazidi kuwasogelea na kuanza vibweka vyao vya kuwaita majina, na huku walikuwa wanacheka na kuwasemesha. Sasa jifanye una kiherehere cha kujibu ama kuitika kila pale ambapo unaitwa. Ukiitika tu umekwenda na maji, na ukizungumza nao pia umekwenda na maji. Fanya kazi iliyokuleta hapa.
Kubwa alikuwa anasikika vile alikuwa anazungumza na Nurdini ambaye alikuwa mwenye wasiwasi mkubwa, na kila mara alikuwa anawatazama tu hawa majini waliokuwa na randa randa kuzunguka lile gari. Lisale moja lilikatika na giza lilikuwa linazidi kutanda, na huku zilikuwa zinaonekana toshi zilikuwa zinahangaika kwenye hili gari. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kuzungumza na mtu mwingine. Kila mtu alikuwa kimya tu, bize kujilinda dhidi ya majini ambayo yalikuwa anawasemesha muda wote. Majini kila baada ya muda walivyokuwa wanazidi kwenda mbele, na wao ndio walikuwa wanazidi kuchukia na ukali ndio ulikuwa unazidi kuwa mkubwa. Walianza kujibadilisha na kuwa viumbe vya kutisha wenye sura mbaya kiasi cha kuwaogopesha jamaa ambao walikuwa wanajifanya majasiri. Ulisikika mungurumo mmoja wa maana, na jamaa mmoja ambaye alikuwa anashusha gunia moja akajikuta alikuwa anashtuka na kugeuka nyuma. Pale pale akajikuta alikuwa analambwa kama kibao shingoni, na damu zilianza kuruka kama kuku aliyekatwa kichwa. Mkono wa yule jini ulikuwa ni kama kisu, kwa sababu waliondoka na koromeo la jamaa huyu kiasi cha kufanya kichwa kubaki kikiwa kinaning'inia kwa nyuma, na huku damu pia zilikuwa zinazidi kumiminika. Watu wote kwanza waliganda kumshangaa mwenzao ambaye alikuwa anakata roho taratibu, na hata kabla hajafika chini akawa amedakwa na majini na kuanza kumfakamia kama pilau la shughuli. Hatuwezi kufika asubuhi hapa jamani, wote tutakufa huku tunajiona hivi hivi. Shakiru alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Amoni. Kwa sasa tunafanyaje? Amoni alikuwa anamuuliza pale swali Shakiru. Wakati majini wanamla mwenzetu, ndio muda wetu wa kulisukuma gari ili kusudi liwake tuondoke hapa mara moja bila kujali tunamwacha nani nyuma. Shakiru alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamtazama Kubwa ambaye alikuwa yuko busy tu kushusha magunia. Basi sawa. Amoni alikubali na huku alikuwa anashuka kwenye gari. Ni wazi kabisa kwamba huu ulikuwa ni mpango wa hawa vijana wawili, Amoni pamoja na Shakiru. Majini mengine alipomwona Amoni alikuwa ameshuka kwenye gari, walianza kumzongazonga, lakini mwanamume alikoma bila kuwageukia wala kuwasemesha. Alifungua mlango wa gari kisha akachezesha funguo yake na kujaribu kuwasha gari, lakini gari iligoma kabisa kuwaka. Vipi Amoni, unataka kufanya kitu gani tena? Kubwa alikuwa anauliza pale swali kwa hasira na huku alikuwa anamtazama Amoni. Najaribu kuona kama gari inaweza kuwaka madam. Tumtoe kwanza mwenzetu aliyebanwa hapa. Sitaki kumwacha mtu hapa hata mmoja. Lazima wote tuondoke hapa. Kubwa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anashuka kwenye gari. Jini moja lilisikika lilikuwa linamuita Kubwa kwa majina yake na huku lilikuwa linafuata nyuma nyuma. Hakuna chochote ambacho Kubwa alikuwa anajibu. Aligeuka na risasi moja ya gobole iliyokwenda kumtandika huyu jini kichwani kiasi cha kumrudisha nyuma. Lakini mara baada ya muda yule jini mwili wake ukajirudi na kuwa sawa kama zamani, na alianza kucheka na huku alikuwa anamtazama Kubwa. Jamani, uzito wa gari umeshapungua. Tunaweza kulisukuma gari kwenda mbele ili kusudi kuutoa mguu wa mwenzetu. Kubwa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamshika jamaa aliyebanwa mguu. Jamaa alionekana alikuwa ameshapoteza fahamu na hajitambui kabisa. Watu walianza kuhangaika kusukuma gari, lakini ilishindikana kabisa kumtoa jamaa huyo. Majini nao sasa muda wao wa kuwa hatari ndio ulikuwa unakaribia, na hapo hata ufanye kitu gani, hakuna yeyote ambaye anaweza kuwazuia. Umsemeshe usimsemeshe, lazima atakutafuna tu, kwa sababu giza sasa lilikuwa linazidi kuwa zito, na kadri giza linavyozidi kuingia ndivyo ni kama vile majini yalikuwa yanazidi kupata nguvu zaidi. Jamani, wanataka kufanya kitu gani tena? Shakiru alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anawatazama hawa majini walioonekana kuwazunguka kila kona. Naona wanataka kutuvamia. Kubwa alikuwa anajibu vile huku alikuwa anakamata gobole lake vizuri. Kizaza kilianza kuwa kikubwa na kila mtu alikuwa anajua kabisa kinachofuata pale kilikuwa ni kifo na wala sio kitu kingine. Majini yalikuwa yanazidi kuwasogelea kiasi cha watu kuzidi kuchanganyikiwa, na huku Kubwa alikuwa anaamini kabisa kwamba anaweza kuwapunguza kasi kwa lile gobole lake. Hakukuwa na kuchelewa. Mwanamke wa shoka alikoki bunduki yake na kisha kufyatua risasi moja iliyokwenda kumtandika jini mmoja ambaye huyu alikuwa anataka kumshika na kumrudisha nyuma. Lakini huku upande wa pili kwa Bwana Unju, yeye alikuwa hajui kabisa sasa alikuwa wapi. Alikuwa anajiuliza tu yuko wapi, Mara baada ya kusikia milio ya gobole ilikuwa nasikika. Alipotazama kwa makini aliweza kuona gari na kuona kama kulikuwa na watu wengi walikuwa wamejikusanya katika eneo moja, na ni kama vile kuna kitu ambacho alikuwa anagombania. Jamani, msaada! Unju alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anapunga mkono kwenye lile gari. Hakujua kabisa kama hawa ambao walikuwa anawaona walikuwa na majini na walikuwa wamewazunguka wakina Kubwa ambao walikuwa na dakika chache tu za kuishi. Wale majini waliposikia sauti ya Unju kwanza walisita kuwavamia wakina Kubwa na waligeuka kumtazama Unju pale ambapo alikuwa amesimama. Msaada? Kubwa alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anakoki tena gobole lake. Unju alipoona watu alikuwa anamshangaa, akajua kwamba walikuwa wanataka kumsaidia. Alianza kuwasogelea na huku alikuwa anajichekesha chekesha akiamini kwamba sasa alikuwa amepata msaada wa kumfikisha kule ambako alikuwa anahitaji kwenda. Aliposogea karibu zaidi akajikuta alikuwa anaganda, na ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba wale watu ambao walikuwa anawaona walikuwa sio watu, kumbe walikuwa ni majini. Unju alitulia kidogo, lakini ghafla wale majini walionekana kuondoka bila hata kumgusa, na tena walikuwa wanapita pembeni yake kabisa, na wengine walikuwa wanamgusa lakini hawakumdhuru hata kidogo. Kubwa pamoja na wenzake walibaki walikuwa wanamshangaa tu Unju na kujiuliza ni kitu gani ambacho kimemtokea mpaka hao majini walikuwa wanashindwa kabisa kumdhuru Unju, na ni kama vile walikuwa wanamuogopa. Majini wote waliondoka na Unju alisogea. Alipogundua ni akina Kubwa akajikuta alikuwa anakaa chini na huku alikuwa amechoka, kwa sababu alikuwa anajua tu kwamba kumbe alikuwa amerejea pale pale ambapo alikuwa amekimbia mwanzo. Hakuna ambaye alimsemesha Bwana Unju. Kila mtu sasa alianza kushusha magunia wakiwa huru kabisa, wakiamini kwamba wale majini hawawezi tena kurejea pale mara baada ya kuondoka. Usiku kucha watu waliendelea kufanya kazi, na hatimaye sasa walimchomoa mwenzao na kisha walipandisha tena mizigo kwenye gari na kisha kuondoka zao kurejea katikati ya mji. Ilikuwa ni alfajiri kabisa, hata jua halijachomoza vizuri. Watu walianza kusikia mungurumo wa gari, na walipochungulia kwenye madirisha ya ule ukumbi waliweza kuliona gari lilikuwa linarejea pamoja na vyakula. Hakuna hata mtu mmoja aliyethubutu kufungua mlango kwanza mpaka athibitishe kweli na akina Kubwa ama walikuwa ni majini wamewachezea mchezo. Ghafla alionekana Kubwa alikuwa anashuka kwenye gari na huku alikuwa ameshikilia gobole lake. Ndipo sasa watu walipoanza kuamini ni kweli kabisa walikuwa ni wenzao. Watu wote kwenye mji wa GAMBOSHI walilala na wasiwasi mkubwa, wakiamini kabisa kwamba wakina Kubwa wote walikuwa wameshauawa na majini huko porini walikokuwa wamekwenda. Lakini sasa walipowaona walikuwa wamerejea na mwenzao mmoja akiwa ameharibika mguu, walibaki walikuwa wanamshukuru tu Mungu. Mmewezaje jamani kuwa salama usiku wote? Hashimu alikuwa anamuuliza bali swali Kubwa. Nafikiri kwamba ni Mungu tu, lakini yule mjinga ndio atakuwa na siri. Kubwa alikuwa anazungumza vile huku alikuwa ananyosha kidole chake kwa Unju ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti mwenye mawazo na mabegi yake mikononi. Kwa nini unasema hivyo? Hashimu alikuwa anauliza pale swali. Tunahitaji kwanza kuzungumza naye pembeni. Alikuwa anazungumza pale Kubwa na kisha aliondoka zake kwenye ule ukumbi. Hashimu alibaki alikuwa anamtazama tu Unju bila kujua ni kwa nini Kubwa alikuwa amezungumza maneno yale. Alimtazama Unju kwa muda mrefu na kisha alikwenda kuwasaidia wenzake kumbeba mwenzao ambaye alikuwa ameumia mguu wake ili kusudi wapate kumuingiza ndani na kwenda kutibiwa na Suzi. Siku iliyofuata asubuhi na mapema kabisa, huku kijua kikiwa kinatoka kuchomoza kwa mbali ndani ya jiji la Waki, sasa walionekana watu mbalimbali walikuwa wanaingia kutoka stendi kuu ya mabasi. Ilikuwa ni alfajiri sana na watu wengi walikuwa wanawahi mabasi yanayotoka alfajiri ili kusudi kuwahi kufika huko ambako walikuwa wanaelekea. Ilionekana bajaji moja kusimama karibu na lango kuu la kuingilia stendi kuu, na huku watu na wao walikuwa wanaingia na mabegi yao haraka haraka. Ilikuwa ni bajaji iliyombeba Mama Guru ambaye huyu alikuwa anawahi basi lake ambalo lilikuwa linatakiwa kuondoka dakika 5 tu zijazo. We dereva, naomba nitolee begi langu hapo nyuma haraka haraka, nachelewa. Mama Guru alikuwa anasikika alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anashuka kwenye bajaji. Nilipe kabisa basi mama, Nilipe kabisa. Dereva wa bajaji alikuwa anazungumza vile na huko na yeye alikuwa anashuka. Sasa nakulipa vipi kaka wakati begi bado hujanishushia? We mama, mbona mbabaifu sana hivyo? Haya, ngoja basi nikutolee begi lako. Dereva bajaji alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anachomwa begi kwenye bajaji. Alimkabidhi begi lake na huku Mama Gulu alikuwa anahangaika kutoa pesa kwenye mkoba wake. Haya, pesa yako hii hapa, naomba kabisa chenji yangu. Mama Gulu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anashikilia begi lake na kuliweka vizuri. Dereva bajaji alichukua pesa yake na kumrudishia chenji Mama Gulu. Haraka haraka akarejea kwenye bajaji yake na kuondoka zake. Wakati huo pia ilikuwa inaonekana bodaboda ilikuwa inakuja kupaki mbele ya Mama Guru na nyuma yake alikuwa amekabwa na Kalomo cha Pombe. Kalomo na yeye alikuwa na haraka kwa maana kwamba alikuwa amechelewa na alikuwa na wengi la kutaka kuachwa na basi asubuhi ya leo. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri ya Gamboshi, Mji wa Mizimu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.